Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi tutakwenda kutafakari maneno ya Mungu kupitia somo linasema, umebarikiwa ili nawe uwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usijitazame kama vile Mungu ambavyo anakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda nikwambie tu kwamba Mungu amekubariki ili uwe baraka kwa wengine. Wapo ambao wamevikosa hivyo ulivyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekupendelea wewe kakubariki. Lakini hivyo amekubariki si vya kwako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Amekubariki ili nawe uwe baraka kwa wengine. Wapo watu ambao wamesoma, wameelimika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hujasoma ukaelimika. Wapo watu ambao wana fedha nyingi sana, lakini wapo wengine ambao hawana fedha. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wengine ambao Mungu amewajalia kumiliki majumba, lakini wapo wengine ambao Mungu hawajawapa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka tu kwamba Mungu amekubariki ili nawe uwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na endapo ukilifahamu hili somo vizuri, basi kila mtu utamuona kwako ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tujifunze kwenye kitabu cha Mithali sura 27 na mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, tena yatakuwapo maziwa ya mbuzi ya kukutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho la vijakazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapa maneno ya Mungu yanasema kwamba yani Mungu anapokubariki ile baraka itakutosha wewe, lakini ile ile baraka itawatosha na watu wa nyumbani mwako, lakini ile ile baraka itawatosha hata wale ambao ni vijakazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watumishi wako. Bwana asifiwe. Maana wapo watu ambao Mungu amewabariki sawa, nao wamefikia hadi viwango vya kuajiri watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa na uwezo wa kumwajiri mtu, ni kwamba Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu hajakubariki, utawezaje kumwajiri mtu na ukamlipa ujira wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amekubariki, basi jaribu kufanyika baraka kwa wengine, usije ukageuka ukawa ni mwiba kwa wengine. Yaani hizo baraka Mungu alizokupa zikawatesa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizitumia hizo baraka kuwabariki wengine, lazima Mungu akuinue, lazima baraka ziendelee kumiminika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo baraka, ndugu yangu, zikiwa ni fimbo kwa wateule wa Mungu, zikiwa ni fimbo kwa watu wa Mungu, tambua kwamba ni za muda mfupi na zitatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Maana zitakuwa zinawatesa watu, na Mungu hawezi kuulizia kuona watumishi wake wakiteswa, wakinyanyaswa na watu kupitia baraka ambazo alizitoa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndugu yangu, nikukumbushe kwamba baraka ulizo nazo zitumie vizuri kuwabariki na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujifunze tena kwenye kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 41 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ambaye huwa unawakumbuka wanyonge, Bwana Yesu asifiwe, tambua kwamba ipo siku ya tabu zako, Bwana atakuhifadhi, Bwana atakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimalizia mstari wa 3 unasema, Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanyika baraka kwa watu, tambua kwamba yule ambaye umembariki kupitia mali ambazo Mungu kakubariki, anaomba mbele za Mungu, anakuombea ulinzi, anakuombea afya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo lazima Mungu aendelee kukuhifadhi, lazima Mungu aendelee kukuinua, lazima Mungu aendelee kukubariki, maana wewe umekuwa ni baraka mbele za watu wake, na yeye lazima aendelee kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikushauri wewe ndugu yangu ambaye Mungu amekubariki, usije ukawanyanyasa watu kupitia hizo baraka. Tambua tu kwamba Mungu amekubariki ili nawe uwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu kakuinua ili uwe baraka kwa wengine. Mungu amekupa hiyo kazi ili sio uwanyanyase wengine ambao hawana hiyo kazi, bali Mungu amekupa hiyo kazi ili uwasaidie watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na endapo usipowasaidia, Mungu ana uwezo wa kukunyang'anya hiyo kazi. Mungu anaweza akakunyang'anya hizo baraka. Kwa hiyo jitahidi sana kuwabariki wengine kupitia hizo baraka ambazo Mungu amekubariki, na Mungu wa mbinguni akuinue zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende tu kumalizia kwa kusema kwamba Mungu amekubariki ili nawe uwe baraka kwa wengine. Basi nami niseme Mungu akubariki sana ili uendelee kuwa baraka kwa wengine. Kabla sijamaliza hili somo, basi naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba wa mbingu na nchi, uketie mahali pa juu palipoinuka. Tazama mfalme wa mbingu, yupo huyu mtu wako Bwana ambaye ulijitwalia kwa damu yako ya thamani. Amesikiliza maneno yako ya uzima. Baba, kaendelee kumbariki ili akaendelee kuwa baraka kwa wengine, kaendelee kumpa afya na uzima ili akaendelee kuwa baraka kwa wengine. Asante Mungu kwa kuwa utatenda juu yake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla sijaondoka, nikushauri kwamba ukitaka kuendelea kusikiliza maneno ya uzima, basi tembelea chaneli yetu ya Uweponi TV, na ukisubscribe chaneli hii, basi kila fundisho litakalowekwa pale utakuwa wa kwanza kupokea, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Mungu akubariki.